Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tumeshinda salama kwa mapenzi yake yeye, si kwa ujinja wetu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ama muda huu nawajia na zawadi hii, nasema ni zawadi ya kuboresha ndoa yako, zawadi ya kuboresha ndoa yako, maana hali sasa hivi imekuwa mbaya, mapenzi kwenye ndoa imekuwa hakuna, imekuwa ni shamba la bagara. Penzi lipo kwa wenye pesa, una pesa upendi. Sasa rudisha mapenzi kwa mwenza wako akupende, wewe mwanamke, wewe mwanaume. Hii yeyote yule anapaka, atakayemwahi mwenzie ndo kamwahi. Kiwahiana haya wanasema kimeumana. Iko hivi, tafuta huyo kiumbe unamwona hapo pichani, anaitwa nge au scorpion. Huyo bwana mchome, mkoshe kwenye moto, muunguze kwenye moto. Chukua mkaa wako wa moto, mkaa mmoja mweke pale juu, aungue kabisa, yaani awive kiasi kwamba amekauka, aweze kusagika. Sio mpaka aungue apotee, muunguze aweze kusagika. Sawa. Shamsage huyo kiumbe, shamsaga, tafuta asali ya nyuki wadogo, asali ya nyuki wadogo kiasi fulani tu, kidogo tu hivi, changanya, pata ule uji uji ambao ndani wa asali ndani yake na hiyo unga wa huyo kiumbe. Basi ule unga unapaka sehemu zako za nyeti. Kwa wale wanaume utapaka ule bunduki yako. Chukua chove, paka ule bunduki paka, na kwa wanawake watapaka kwa kwenye, wanasema kwa bibi, kwenye kisima, kwa ndani kidogo, kwenye mlango kwa ndani kidogo. Basi bana, mkikutana kama ni mwanamke na kufanya wewe, ukiingia bana, au wewe unamfanyia mwenzako sasa, yani atapagawa, atachanganyikiwa, atakupenda, atasikia utamu wa hatari. Yaani wote wawili mtasikia utamu wa hatari, ladha nzuri haijai kutokea, yani joto, mtapiga mechi ya hatari siku hiyo. Na pia huyo mwenzako ulomkusudia, na uone umebosi umepaka bana, basi yule alopakiwa atampenda yule mwenzake aliyepaka kiasi kwamba kila akimwona anataka, yani kila akimwona kama ni sokoni, ukitaka kumuona tu tayari mambo yameshaamka, nataka. Hii dawa ni hatari sana, hii dawa sikia hivyo, ni hatari mno, yani ni hatari balaa tupu. Fanya fanya, afu unipe mrejesho. Assalamu alaikum warahmatullahi.